Okay. Kwa majina naitwa Kibet Koskei. Nafanya kazi na Royal Media Services. Kuhusu incident ya jana, tulikuwa kazi kama kawaida. Tulianza asubuhi tukazunguka maeneo kadhaa peacefully. So ikafika mahali tuliagree na my colleague Sauri, we were two cameras, eh. So akasema kamera ingine moa abaki katikati nyuma pale, na sisi na Kevin tuende mbele, tutakuwa tukichukua ile arrival, na hivyo ndio tulikuwa tunafanya saa zote. So tulipokuja sasa, tunakuja Homa Bay, 4 km to Homa Bay town, tukakuja tukapata vijana walikuja na pikipiki wakafunga barabara. Alipofunga barabara, wakakuja akatuona, kuona sisi akasema, "Ah, hii ni wanahabari namna hii namna hii, lete soda, lete soda." Si unajua ile ushuru wanatoka kwa barabara. So mimi sikuwa na pesa iko karibu, nikatoa nikipea 100. Si nilipotoa, alipoona balance siko hapa, ilikuwa 4900, so nimepea 100. So akaanzia hapo akagrab yote sasa. Kwa grab yote sasa, nikajaribu kutoa mmoja hao, akaniambia toa gari. Sasa kuenda gari nikaona wakatoka kwa mashamba hao vijana sasa wengi ambaye ungepita. So najaribu kupindua gari ile kuepa, kumbe ametoboa miguu, nasikia gari haiendi, amekatakata miguu. Haya, Kevin alikuwa pande hii, so anataka kunyang'anya kamera, akang'ang'ana kamera, na mimi nimeficha masimu hapa chini, tulikuwa nataka masimu.
The Royal Media Services, which is being owned by SK Macharia, has come out to unveil and also expose the faces of the goons whom attacked them during the Linda Mwananchi rally in Kisumu County. Remember, some of the Royal Media vehicles were vandalized, that is, torched by the goons whom were paid to make sure the event is not fully covered. According to the journalists whom were attacked, they are saying the people who attacked them are well known. Police were there on the ground, but they did not do anything. Remember, one police died and others got injuries. Now they are saying these are the people they know. These are the people that have leaders. They even followed them to hospitals, attacked them in office hospitals. Those are the statements from the journalists who were attacked during the Linda Mwananchi rally in Homa Bay edition. Remember, the Linda Mwananchi rally has already said that on the 30th of August this month, they will be in Meru County. Remember also, Meru Governor, the former Meru Governor, Kawira Mwangaza, was among the leaders who attended the rally in Homa Bay. So these are the goons who were attacked or who attacked the Linda Mwananchi rally in Homa Bay. Let's listen to the journalists who were attacked.
Na ubaya yote, hatuko associated na any political nini parties, anything. We're just doing our job. So there are those who understand na kuna wale wako wanaelewa. Yeah. So hapa tu ilikuwa tu ni survival tu, wenye unaweza maneuver kutoka hapo.
Sahii tuko in a very sensitive period na tunaona there's a lot of attacks zina happen to journalists most of the time. Watu wako job tu and it's unakuwa branded saa ingine hata unasema they were arguing amongst themselves. Unaweza sema nini at this time, especially and the state of press freedom to the people who are outside, because at the end of the day it's public good?
Yeah, personally what I can say ni ule because without ule journalist ama ule photo videographer ama reporter, haungejua kitu inafanyika Homa Bay kama uko Nairobi ama uko Moyale ama wapi. So this person ni ule mtu anakusaidia ku get that information of what is happening. Huyo mtu ako kazi, just like pia wewe unaweza kuwa kazi yako mahali. So meaning that huyu mtu anacover hii whatever is happening, haimaanishi like is part and parcel of that. Yeye ako tu pale ku make sure you get the information that you need to make sure keep you updated of what is happening in Kenya. Because now without that mtu haungajua whatever ina happen huko Homa Bay ama whatever happened during that time. So just members of the nini to understand that journalists anafanya, that's the work they are doing. They are like giving you information, because without them huwezi pata hiyo information. Now when you start hurting them, unawafanya pia wanakuwa scared, because I can't lie, personally I'm scared of Homa Bay right now. I can't see myself going back there Because ya hiyo trauma, like unapata mtu anakufuata hadi OC, anakuthreaten na panga, so you see hiyo kitu itakusumbua. So ni they need to understand like journalist pia ni kazi tu, huyu mtu anafanya kazi yake, haimaanishi ati ana support huyu ama ana support huyu mwingine, ni kazi yake anafanya.
Zilitumika kwa news.
Injuries.
Injuries hapa, mawe hapa.
Walikuwa washavunja kioo hiyo saa.
Walivunja kioo yote, so mawe ilikuwa inaingia tu, mawe ilikuwa inaingia tu, hakuna mawe sana. Tuliumia kusema ukweli, kuumia.
So barabara ilikuwa tu wazi kabisa.
Ili
Akiwa kwa
Okay. Kwa majina naitwa Kibet Koskei, nafanya kazi na Royal Media Services. Kuhusu incident ya jana, tulikuwa kazi kama kawaida. Tulianza asubuhi tukazunguka maeneo kadhaa peacefully. So ikafika mahali tuliagree na my colleague, sauri we were two cameras, eh. So tukasema kamera ingine moa abaki katikati nyuma pale, na sisi na Kevin tuende mbele, tutakuwa tukichukua ile arrival, na hivyo ndio tulikuwa tunafanya saa zote. So tulipokuja sasa, tunakuja Homa Bay, 4 kilometer to Homa Bay town, tukakuja tukapata vijana walikuja na pikipiki wakafunga barabara. Alipofunga barabara, wakakuja akatuona, kuona sisi akasema, "Ah, hii ni wanahabari namna hii namna hii, lete soda, lete soda." Si unajua ile ushuru wanatoka kwa barabara. So mimi sikuwa na nini na pesa iko karibu, nikatoa nikipea 100. Silipotoa, alipoona balance siko hapa, ilikuwa 4900, so nimepea 100. So akaanzia hapo akagrab yote sasa. Kwa grab yote sasa, nikajaribu kutoa, mmoja hao akaniambia toa gari. Sasa kuenda gari nikaona wakatoka kwa mashamba hao vijana sasa wengi ambaye ungepita. So najaribu kupindua gari ile kuepa, kumbe ametoboa miguu, nasikia gari haiendi, amekatakata miguu. Haya, Kevin alikuwa pande hii, so anataka kunyang'anya kamera, akang'ang'ana kamera na mimi nimeficha masimu hapa chini, tulikuwa nataka masimu. So waking'ang'ana na huyu akasema fungua butu, kaambia hakuna kitu kwa butu, wakakonga mawe. Alipokonga mawe akapata iko tu ile mfuko tu ya vyombo zetu, wakaanza sijui ni nini walichukua vitu kadhaa hapo, wakaanza kupiga gari yote, kupiga gari yote. Sasa mawe sasa ikaingia. Sasa ile mimi nazuia, mmoja akatokea hapa, alikuwa na panga, akakata hapa, nikaepa. Kumbe mmoja wao alikuwa hapa, akaingiza kisu hapa. Nilistukia tu damu imemwagika yote mpaka ikarukia Kevin. So Kevin alikuwa anafikiri damu yote ni yangu, kustuka hata yeye pia kichwa, uso imepasuliwa. Sasa tukapeka na tayari ameua, amechoma gari hapo, eh. Nyumba ilikuwa naungua opposite na gari ya mtu. Sasa tukaomba, tukaambia sisi ni wanahabari, tunajua sisi hatutaki watu wa one time. Tukaambia sisi si watu wa siasa. Sisi ni kutafuta tu habari, hata yenyu tunaweza kupata. So hatukuwa na mrengo yoyote sisi. So alituchapa hivyo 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 mpaka mmoja wao akakuja, nikapeka, najaribu hata kuongea Kijaluo. Ang'o maracho omera, ang'o nyathiwa, mimi naongea tu ile nakuja. Mmoja wao tu akaniambia, "Wewe toa gari, toa gari." Sasa kutoa gari haiendi, Sauri amepasua miguu yote mbili ya nyuma. Lakini nikang'ang'ana na damu inamwagika. Sasa mkono akakanda. Haishiki steering. Ikakanda. Sasa mimi naambia Fulaji, wewe wacha tutoke, lala. Mawe inakuja tu. Sasa wakati natoka barabara sasa mawe ya mwisho ndio iligonga hapa. Kabisa. Mpaka nikasikia sasa nimesirai. Lakini nikaona vile wanakuja na panga, nikang'ang'ana tu. Kung'ang'ana tu barabara, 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 nikaenda around 4 kilometers tukaingia kwa boma ya mtu tu. Hivyo ndio tulisurvive. Hata wesi kulikuwa kubaya zaidi, zaidi, zaidi. Na sijui tutafanya aje sauri hii vijana saa ile pia huwa wanatuhitaji kama wanahabari. Wakiwa na shida huwa wanatuhitaji na tunawafanyia kazi yao vizuri.
Sasa sijui kwa nini walikeuka wanahabari wakatuchapa. Sisi hatuna mrengo yoyote, hatuungi yoyote, tunafanya equal. Lakini hawakutaka kusikia. So mimi nashangaa kwa future tutafanya kazi yetu aje na hii goons, kusema tu because goon now is real. Hakuna kudanganyana, tumeona na macho. Na mara mingi tunaonanga lakini hajawahi kupiga sisi. Lakini ikifika kupiga sisi na anajua wewe ni habari, anaona patch. Wewe ni ya Ramogi, wewe ni ya Citizen. Eh? Lakini anapiga, hata anataka kuchukua ile nini, ile mic. Kwa lazima kamera anataka. Si amejua ni sisi tu. Na viongozi yao, na ningeomba tu tafadhali viongozi, shauri wako na viongozi yao wanafanyia kazi. Viongozi wajaribu tu kuambia wachana na wanahabari. Sisi hatunanga siasa yoyote. Sisi ile tu kitu tunasemanga ni ile kiongozi yako amesema, hatuongezi ingine. Huwezi kutupiga na kitu viongozi yao wamesema. So mimi ningeomba tu hivyo viongozi watilie maanani, wanahabari wanaumia. Wanaumia na sisi hatuna shida na hao wote, wakituita tunaenda, lakini kuprotect us hakuna. Tangu jana hata mpaka saa hii sijasikia hata viongozi wote wamesema, "Oh, wanahabari walipigwa," hasa hata ya eneo hiyo hiyo tulikuwa. Wangekuwa wamesema, "Ah, tulijua tulipigwa wanahabari hapa," hawaongei na wanajua. To make the matter worse, walitufuata mpaka hospitali. Imagine hospitali ndani. Sisi tunapanga laini na Kevin na wengine kadhaa, tulipata over 100 people imekatwa katwa hapo. So tukiwa hospitali nimekaa, tunangoja x-ray. Akakuja watu kama sita. Akaambia Faraji, "Wewe, wewe, wewe, wewe." Hey, akarudi. Akachomoa panga kwa hospitali. Akageukia mimi akasema, "Kwanza wewe karibu nikanyage na gari." Hey, sasa wale nurses akapanic, akatupeleka kwa store kutuficha. Kutuficha, nikamwambia Kevo, "Sasa hapa hii watu wakitupata sisi wawili kwa hii store, si atatukatakata?" Tukaambia, "Bana, ututoe hapa tu tafadhali." So tukabeg na hawa wakaorganize ile colleague yetu ya Matano. Ndio alitusaidia pia, alikuja akaorganize vile tutatoka, akatutoa nje usiku, tukatoroka hospitali because we are not safe. Na si sisi peke yetu, ambulance kama sita ilihamisha watu hapo. Six. Tulikuwa tunafuata nyuma. Tukakuja kukutana barabara, akasema hii watu wote ndio walikuwa Homa Bay. Wamethreateniwa kwa hospitali. Sasa hiyo, sasa uniambie kama wanakuja hospitali, viongozi wako wapi? Serikali iko wapi? Kama goons wanakuja na panga mpaka hospitali.